Leo tumesikia katika somo la kwanza akiyalalamikia maongezi ya Mwenyezi Mungu. Habakuki anamlilia Mungu, anamuuliza, kwa nini e Mungu umeniacha? Kwa nini e Mungu naruhusu haya yanitokee? E Mungu, kwa nini huoni ninayoyapitia? Nitalia mpaka lini? Macho yangu yamesombwa na machozi. Hata sisi kuna nyakati ambazo tunaona kama vile Mungu ametuacha, kama vile Mungu hayupo upande wetu. Lakini ni katika nyakati kama hizi wote tunaalikwa tufanye sala yetu kama ile sala ya mitume, niongezee imani e Bwana. Wote tuseme, niongezee imani e Bwana. Kwa nini tuombe kuongezewa imani? Mfano mzuri tumeona katika somo la kwanza kwamba katika akili za binadamu ni vigumu kuelewa njia za Mwenyezi Mungu. Kumbe wakati mwingine ili tuweze kuacha manung'uniko, imani inapaswa iingilie kati, itusaidie tuweze kuyakubali yanayotokana na Mungu. Katika somo la kwanza leo tumesikia kwamba baada ya Habakuki huyu nabii kumlilia Mungu sana, Mungu baadaye anamwambia aandike njozi zake na aziweke hadharani, kwamba write all your fantasies and all your dreams and display them. Kisha Mungu anamwambia kwamba ukiandika maono yako nami nitayatimiza. Once you have written down all your fantasies, dreams, ambitions and visions, I shall bring them to fulfillment. Hivi majuzi tulipokuwa na ibada ya kuabudu Ekaristi, tulipokuwa tukiitembeza Ekaristi Takatifu, niliona kuna baadhi ya waumini wenye imani iliyokomaa. Wengine walibeba picha za wapendwa wao, wengine waliandika nia zao kwenye kikaratasi na kisha kumwonyesha Yesu Ekaristi anapopita. Chimbuko la zoezi hili tumelisikia liko katika kitabu cha nabii Habakuki. Swali kwako ni hili: je, umemweleza Bwana yanayokujiri? Je, umeweka wazi kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanikisha sala na maombi yako? Waswahili wana msemo mmoja ambayo unaosema hivi, anayeficha uchi hawezi kuzaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba ile process yote ya kupata mimba mpaka kujifungua, uchi wako unastahili uwe wazi. Sasa katika masuala yote ya kiroho, hebu jiulize, je, are you an open book before the Lord, ama ni mtu unayejaribu kujisitiri sitiri kwa dhambi zako na maovu yako? Ndiyo maana leo tunaambiwa kwamba tusiogope mateso, tusiogope changamoto, kwani yote ni sehemu ya maisha. Tukiangalia mifano mbalimbali katika Biblia, kwa mfano tukisoma kitabu cha Mwanzo, pale ambapo tunaona Ibrahimu katika maamuzi yake na Mwenyezi Mungu, Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakufanya uwe baba wa taifa kubwa. Huyu anayeambiwa kwamba atafanywa kuwa baba wa taifa kubwa, kwanza umri wake ni mkubwa, yeye alikuwa ni tasa, mke wake pia alikuwa ni tasa mwenye umri mkubwa. Lakini Ibrahimu anamwambia Mungu, nitajuaje kwamba haya yatatimia? Mungu anamwambia Ibrahimu, nitolee sadaka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Genesis chapter 12, kwamba nitolee sadaka nami nitayatimiza niliyokuahidi. Na Ibrahimu katika imani yake anamtolea Mungu sadaka, na siku ya siku mke wake aliyekuwa tasa ambaye ni Sara anashika mimba na kuzaa mtoto wao wa pekee ambaye ni Isaka, Isaac. Lakini Mungu anamjaribu Ibrahimu tena na kumwambia, nitolee sadaka ya mtoto wako huyu Isaka kama ishara ya uaminifu wako kwangu. Na Ibrahimu bila kusita anaenda kumtoa Isaka kama sadaka. Lakini kabla ya kumtoa Isaka, Mungu anampatia kondoo aliyenaswa na mapori.
Hata Musa, kitabu cha Kutoka sura ya 3, Mungu anapomteua Musa kwamba akawatoe watu wake Misri, Musa kwanza alikuwa ni kigugumizi, stammerer. Alikuwa hawezi kuongea kwa mtiririko mzuri. Musa aliyeishi katika hekalu, katika ile palace, nyumba ya mfalme Farao, alifahamu ugumu wa kuwatoa Waisraeli pasipo msaada wa majeshi. Lakini Mungu anamwambia, niamini na amini neno langu. Hata wewe leo hii Mungu anakusemesha. Licha ya kwamba kuna mahangaiko, kuna changamoto, yatupasa tumwambie Mungu atuongezee imani. Katika Injili ya leo tumesikia mitume wanamwambia Yesu, tuongezee imani. Naye Yesu anawaambia, mngelikuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mngeweza kuagiza mti huu ung'oke ukapandwe baharini. Hata wewe na mimi, imani yetu itatusaidia tuweze kung'oa vikwazo katika maisha yetu. Ukiwa na imani thabiti, utaambia kinyongo chako, ondoka, niache niwe huru. Utaambia wivu wako, ondoka, niache niwe huru. Utaambia chuki yako, ondoka, niache niwe huru. Utaziambia na hasira zako, ondoka, niache niwe huru. Utaweza kuambia na udanganyifu wako, ondoka, niwache huu niwe huru. Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Kwa hivyo jiulize katika maisha yako, imani ni kitu gani? Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu anasema imani ni kumtegemea Mungu asiyechoshwa na maombi yetu, kwamba hata uwe na list kubwa kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu haimchoshi Mwenyezi Mungu. Hata uwe na hofu kiasi gani, hofu yako sio kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbe Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu anatuambia mwenye imani anamwamini Mungu wake kwa moyo uliothabiti. Habakuki aliambiwa, waliodhalimu wataangamizwa, walio wanyoofu watainuliwa. Hebu jiulize, je, imani yako inakupelekea uwe ni mtu wa aina gani? Imani yako inakupelekea uwe ni Mkristo wa aina gani? Hata Yakobo katika waraka wake anasema, nionyeshe matendo yako nikueleze imani yako, kwani imani isiyoambatana na matendo ni imani iliyokufa. Leo hii tumwombe Mungu atusaidie sana, hasa tunapojiandaa kwa ajili ya mchango wetu wa ADC. Tumwombe Mungu atusaidie kwamba kile tutakachokitoa kisiwe chanzo cha sisi kulete masimango. Kile utakachochangia kisiwe chanzo cha wewe kumchafulia mtu jina. Kile utakachokitoa kisiwe chanzo cha wewe kujipiga kifua na kusema kwamba pasipo nguvu zako isingewezekana. Kumbuka, Mungu anaweza fanya yote pasipo msaada wetu. Lakini sadaka nzuri, sadaka safi ikitolewa inampendeza Mwenyezi Mungu. Tujifunze kwa Ibrahimu kutoa sadaka zetu tukiwa na imani, naye Mungu atatuinua katika mahitaji yetu. Leo hii tumwombe Mungu asifanye mioyo yetu kuwa migumu, kama tulivyoimba katika wimbo wa Zaburi, ingekuwa heri leo muisikie sauti ya Bwana, msiifanye migumu mioyo yenu. Na mimi nasema ingekuwa heri leo mlegeze wallet zenu, msifanye mifuko yenu kuwa migumu. Tumsifu Yesu Kristu. Tusimame tukiri imani yetu.